Naitwa Munyivya, nimetoka kaunti ya Kitui. Asante sana kwa kunikaribisha na kuanga hapa sana. Maoni yangu ni moja ama kwa hiyo mjadala ya Sabasaba. Kitu ya kwanza nitaanza, Sabasaba iwezi isha. Na sioni ikiisha haraka, hata Raila akikufa Sabasaba itaendelea. Kuna kitu ingine hapa tunaleta hatujui. Raila si yeye Sabasaba. Sabasaba ni ya wananchi. Raila bila mwananchi hawezi kuwa Sabasaba yeye mwenyewe. Lakini wache nirudi hapo kwa Sabasaba kidogo. Hii Kenya yetu, ile mambo mingi tunajivunia, na wale watu wanapiganianga hiyo kujivunia hawapatangi hiyo ruhusa ya kukula hiyo matunda. Tunaanza huko nyuma, tulianza kama Dedan Kimathi. Wakati alipigania hiyo kitu, yeye amekufa, wale wengine hawakupigania ndio wanakula hiyo matunda. Na ndio Kenya Kwanza saa hii iko. Kenya Kwanza chake ni kutulia, ikule matunda, na hii pande ingine ile matunda haikupigania. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna mambo mbili naweza thibitisha hiyo mambo, ndio tuone Sabasaba vile imetusaidia. Nikianza na hiyo Dedan Kimathi, wakati alipigana tuliambiwa, hiyo ni history tunasoma, kama wale watu walikuwa pande ya serikali ama pande ya wazungu ndio walifunia hiyo mambo, wale walikuwa wanakufa hakuna kitu walipata. Si iko namna hiyo wambunge? Hii mara ya pili mahali mimi nimeamkia nimepata Mheshimiwa Raila anapigania hii mambo. Hii mambo vile anapigania, saa hii yule anakula hiyo mauru kidogo ni Ruto, yule amesoma nani? Yule Raila amepigania namna hii, namna ile, namna hii, vile kidogo anasema. Alafu anachukua akapenya kwa ile kanafasi kidogo, akafika hapo mbele, anakula ile matunda ya hiyo ni ya Sabasaba. Na ukweli ni kwamba hiyo Sabasaba sasa, hata mkisema watu wasiende, hata mkisema nini, iko kwa kumbukumbu, iko kwa kitabu, kuna mahali imeandikwa na ni ya kutetea mwananchi. Ikuwe ni maandamano, ikuwe ni kamkunji, ikuwe ni nini, lazima hiyo Sabasaba itakuja, na si mwaka na si mwaka kesho, ni miaka nenda miaka rudi. Tusipende tusipende, lakini ukweli uko wapi? Ukweli ni moja. Vile mtu anasema ama vile watu wanasema, mimi kwangu gharama ya maisha hakuna. Mbona tunadanganyana? Hakuna mtu asikii gharama ya maisha hapa tuko. Ukuwe uko Kenya Kwanza na ukuwe uko Azimio. Supermarket ni moja. Kuna mwenzangu amesimama hapa wa mbunge akasema yeye ana shida ya unga. Hapo amedanganya. Hata kwa roho yake anajua amedanganya. Ukweli kabisa. Saa hii hakuna supermarket tunaenda tofauti. Supermarket ni moja. Na huwezi kuniambia, hata wewe unaweza kusema una shida, ikuwe ndio uko na shida mingi kuliko yule mwingine. Ukweli kabisa. Kwa hivyo kitu ile tunasema, wakati tunasikia kuna mahali tunaenda kusaidiana, tutokee tusaidie. Ukuwe wewe mmoja wajifunia ile usaidizi inakulwa. Usikuwe mmoja wa kusema hapo ni mbaya na ile kitu ikuja mzuri, wewe unarudi hapo unaanza kuikopokea. Kwa nini usiikane pia? Useme kwa kuwa hiyo sikupigania hiyo siitaki. Yeah. Lazima tukue waaminifu watu wangu, na ndio twende mbele. Tukisema tutokee, useme mimi sitokei hapo, unaita tutaenda. Saa hii ukisema twende kasi Friday kwa mfano, na huko kazi imefungwa, utaenda kazi wapi? Haya, saa ingine wengi hapa hawana kazi, wataenda wapi? Unawaambia waende kazi, wataenda wapi? Lazima waende mahali hapo, unakataa. Unaona? Na hiyo maisha ndio tunasema tunadanganyana. Kudanganyana ni uofu, wacha niseme hivyo. Yaani wewe ukiwa mwofu usiusie yule mwingine woga. Wacha yule mwanaume atembee mbele, wewe ngojea huko nyuma ukule matunda. Sawa? Usiusie mwenzako woga, umwambie tusiende. Hapana. Wewe kwa kuwa wewe umekaa nyuma na ni pole, nitatumia language mtanisamee. Usikuwe kama bibi. Maanake bibi anacho kwa nyumba amelala, waenda kumtafutia wamletea. Unaona? Kwa hivyo usikuwe kitu kama hiyo. We kama we ni mwanaume, jifunie kuwa mwanaume. Jifunie kusonga mbele. Yule mmoja aende, we umbaki na useme mimi ndio nakula hiyo matunda. Ndio sababu tutaongea mambo ya Dedan Kimathi. Na ndio sababu tutaongea mambo ya huyu Raila. Na ndio sababu tutaongea mambo ya mwingine. Kwa nini? Alijituma ukakula matunda.
Mbona wewe na usijitume mwenzako akule matunda? Na matunda ile tunatafuta si ya leo. Sasa hii twakula matunda ilipiganiwa miaka iko nyuma kitambo sana, na ndio tunakula. Sasa wewe wakaa chini, mtoto wako atakula nini? Wasema usongi, unataka mtoto wako akufe njaa? Songa mbele mwanaume, watoto wako wakula hata kama ni miaka 10. Asanteni wanabunge.
Okay. Bas, hili ni bunge la mwananchi Embakasi South. Mnatupata katika njia ya moja kwa moja katika mitandao zetu. Sema Naye TV. Sema Naye TV, weka pamoja bila kuruka. Sema Naye TV.